Mji wa kiasili unaoongoza kwa kuhifadhiwa vizuri zaidi duniani ni mji wa Mohenjo-Daro. Jina lake Mohenjo-Daro linamaanisha kilima cha wafu, yani Mount of the Dead. Sehemu hii ya kiakiolojia inapatikana Larkana, jimbo la Sindh nchini Pakistan. Mohenjo-Daro ilikuwa ni mojawapo ya miji mikubwa ya awali kipindi cha Wahindu wanaanza kustaarabika kati ya miaka 2600 na mwaka 1900 kabla ya Kristo. Huu ni moja ya miji ya kale inayojulikana kama sehemu muhimu za ustaarabu wa binadamu kihistoria na inafanana sana na ustaarabu wa Misri na Mesopotamia kwa wakati wake. Mohenjo-Daro ilitambuliwa kama sehemu ya urithi wa dunia na UNESCO mwaka 1980 kutokana na thamani yake kubwa ya kimataifa kama mojawapo ya makazi ya miji yaliyojaa kihistoria na yaliyohifadhiwa vizuri zaidi na kutunza asili yake kutoka zama za kale. Mohenjo-Daro ilijengwa takriban miaka 2500 kabla ya Kristo na inajulikana kwa mpangilio wake wa kisasa. Inakadiriwa kuwa wakati wa enzi yake ya ustawi, Mohenjo-Daro ilikuwa na idadi ya watu wa takriban 40,000. Kuanzia mwaka 1700 kabla ya Kristo, mafuriko makubwa kutoka mto Indus na ukame yaliukumba mji huu wa Mohenjo-Daro na kufanya watu waondoke na kuhamia sehemu zingine na kupaacha patupu bila maendeleo yoyote. Mnamo mwaka 1920, mji huu uligunduliwa tena na kuchimbuliwa kwa kina. Miundombinu mingi ya miji ambayo ilikuwa imetelekezwa iligunduliwa ikiwa ni pamoja na visima zaidi ya 700 na mfumo tata wa mifereji ya maji unaonyesha ufanisi wa uhandisi wa mji huu. Watafiti waliamua kuujenga mji huu upya kwa viwango ambavyo vitadumu milele. Eneo kuu la mji, Citadel, lilijengwa juu ya vilima vilivyoinuliwa na lilikuwa na msikiti mkubwa, ghala kubwa la chakula, majumba ya mikutano na bafu kubwa ambalo linatumika na watu hasa Waislamu ili kujitawadha kabla ya kuingia msikitini kufanya ibada. Mohenjo-Daro bado ni kivutio kikuu cha utafiti wa kiakiolojia na kinavutia wataalamu wengi kwa mchango wake katika kuelewa ustaarabu wa awali wa binadamu. Makazi ya watu ya mji huu yamepangwa kwa mpangilio wa gridi. Hii inadhihirisha ni namna gani wahandisi wa zamani walivyokuwa na utaalamu wa ramani. Wakazi wa Mohenjo-Daro wanauenzi na kueneza utamaduni wao kwa kutunza vitu vya kipekee kama vyombo vya udongo, mihuri na maandiko ambayo hayawezi kutafsiriwa na zana mbalimbali zinazodhihirisha maisha ya utamaduni ya kifahari na ufanisi wa ustadi wa kutengeneza bidhaa.